سما الصباح على الوجوه حبورا، وترابع الإيناس يمضي نورا، وتمايلت تلك النوارس ضاجة، يا سعدنا نلنا نجاح سرورا.
Kuna nukta muhimu sana ambayo inafaa kuitanabahisha ili watu wachukue tahadhari katika kuridhika na yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempangia binadamu, na kwamba ifikie wakati binadamu huyu hata kama ana hali mbaya aseme kwamba sifa zote njema ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na hali hii aliyonipa. Tahadhari yenyewe ni kwamba tufahamu kwamba tusije tukaelewa eti kwa kuwa tunatakiwa turidhike na kila alilotupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ni zuri kama ni baya, basi ndiyo tena tujiacheache tu, iwe mtu hataki tofauti wala hataki kubadilisha mazingira au hali mbaya alionayo. Kwa hivyo mgonjwa asiende hospitali, aridhike tuna hali aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwizi aendelee kuiba tu, aridhike na hali aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muongo asipambane katika kuing'oa tabia mbaya ya uongo ambayo anayo, huku itakuwa ni kufahamu vibaya maana ya kuridhika. Jitahidi, pambana kwa kadiri ya uwezo wako katika kujihakikishia mabadiliko katika kila uwanja, katika nyanja zako. Pambana katika kutafuta elimu, pambana katika kutafuta mali, pambana katika kutafuta afya, pambana katika kutafuta mke au mume mzuri, pambana katika kutafuta kitu chochote kile unachokitaka. Toa jitihada zako zote, halafu ukishafikia mwisho wa jitihada yako kwamba hapa siwezi tena kuongeza zaidi ya hapa, hapa sasa ridhika. Ikiwa umepata kizuri, ikiwa umepata kibaya. Sio mwanafunzi akae tu, mimi kama Mungu kaniandikia kupasi nitapasi, kama kaniandikia kufeli nitafeli. La, hakuna hiyo. Toa jitihada yako yote, halafu ukipasi mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukifeli mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
سما الصباح على الوجوه حبورا، وترابع الإيناس يمضي نورا، وتمايلت تلك النوارس ضاجة، يا سعدنا نلنا نجاح سرورا.